Mheshimiwa Kwagilwa Reuben.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa fursa hii walau ya dakika chache nami niweze kuzungumzia mambo ya maji jimboni kwangu Handeni mjini. Mheshimiwa Spika, mara ya mwisho wananchi wa Handeni mjini kupata mradi wa maji ilikuwa ni mwaka 1974, na mradi ule ulikuwa ni wa miaka 20 lifespan yake. Hiyo ndio kusema kwamba tuna miaka karibia 30 wananchi wa Handeni hatujawahi kupata mradi mkubwa wa maji. Sasa nimesimama hapa leo kutoa shukrani zangu nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita, kwa namna ambavyo ameiangalia Handeni kwa jicho la kipekee. Niendelee kutoa shukrani hizo kwa kaka yangu, ndugu yangu, Waziri wa Maji Aweso, pamoja na naibu wake waziri, lakini na katibu mkuu wa Wizara ya Maji Injinia Sanga. Niendelee kusema kwamba wizara hii ya maji, kwa sababu inagusa matatizo makubwa sana ya Watanzania, kwa kweli inastahili kuwa na watu wa aina ya viongozi tulionao hapo kwenye hiyo wizara. Ingekuwa ni kwa uwezo wangu na kwa sababu sisi ndio washauri wa serikali, tunashauri waziri huyo aendelee kuwepo pale, aendelee kutusaidia. Mheshimiwa Spika, namshukuru sana Mheshimiwa Rais, kwa mara ya kwanza wananchi wa kata ya Kwa Magome wamepata mradi pale Kwa Magome unaopeleka maji Kwa Magome na Hedi. Lakini kana kwamba haitoshi, nilipokwenda ofisini wizarani tumeongezwa fedha ili wananchi wa Lusanga nao wapate maji, wananchi wa Sasioni wapate maji, wananchi wa Lolopili wapate maji na wananchi wa Mji Mpya wapate maji. Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa usikivu wako. Ninashukuru zaidi kwa mara ya kwanza kwa historia ya nchi yetu kata ya Malezi wamepata mradi wa maji wa milioni 324. Na nitumie kuomba katika kipindi hiki, Mheshimiwa Waziri, mradi huu natamani sana tukauzindue kwa pamoja, twende pamoja tukauzindue na ule mradi wa mabanda ambao wewe siku ile ulipokuja usiku ule tulipokunywa maji pale ulipiga simu tukiwa pamoja kwa Mheshimiwa Rais, na usiku ule ule alikubali kutoa milioni 671 ambazo zimejenga tenki kubwa sana pale Mankinda. Tunapeleka maji kata yote ya Mabanda na tunapeleka maji kijiji cha Mankinda kata ya Konje na tunapeleka maji pale Wanyamakazi. Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Spika, kata ya Kwediamba tulipata bilioni 1.96 ili kuchimba bwawa kubwa pale Kwenkambala. Mkandarasi akatuzengua na sisi tukamzengua mara nne yake. Hivi ninavyozungumza mkandarasi alishafukuzwa na nitoe wito kwa wabunge wenzangu, mkandarasi akizingua site tusingoje serikali. Sisi wananchi tuna mamlaka ya kuwakataa wakandarasi wa ovyo ovyo. Kwa hiyo nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri, ulikuja pale na umeshaweka utaratibu ndani ya wiki mbili kama ulivyoahidi kwamba tunakwenda kupata mkandarasi mwingine pale Kwenkambala. Na kwa maana hiyo bado umeendelea kutusikiliza wananchi wa Handeni mjini. Mheshimiwa Rais ametupa mradi wa milioni 857, kinachimbwa kisima kikubwa pale Ndelema kuyapeleka maji Kwenkambala, wakati tukiendelea kusubiri ujenzi wa bwawa kubwa hili la Kwenkambala. Lakini zaidi Mheshimiwa Spika, naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kufanikisha mradi huu wa miji 28. Mradi huu umezungumzwa hapa bungeni kwa takriban miaka 6 iliyopita. Wito wangu kwenye mradi huu, dola milioni 500 mkopo tunaochukua serikali ya India, benki ya Exim, miaka 6 iliyopita milioni 500 ingeweza kufanya kazi kubwa zaidi kuliko leo. Kwa kama process za mradi huu zimeshakamilika, chonde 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 mradi uanze. Chonde chonde mradi uanze. Lakini mwisho nimalizie, baada ya kushukuru, Waswahili wanasema kushukuru ni kuomba tena. Wananchi wa Handeni mjini wamenituma niombe tujengee bwawa pale Mandela kata ya Kwenjugo, lakini tujengee bwawa pale kata ya Mabanda, bwawa la Komkole. Tukishakuwa na bwawa la Kwenkambala, tukawa na bwawa la Mandela na tukawa na bwawa Komkole, tafsiri yake ni kwamba tutakuwa na sosi nyingi za maji kwa jimbo letu la Handeni mjini.
Plus haya maji ambayo yanatoka kwenye mradi mkubwa wa HTM yanayotoka Mto Ruvu kule Pangani. Mheshimiwa Spika, leo napenda nitoe shukrani za dhati kwa Injinia Yohana Mgaza, meneja wa HTM. Lakini vile vile nitoe pongezi zangu za dhati kwa Injinia Hosea Mwingizi. Mheshimiwa Waziri, hao watu naomba wasihamishwe Handeni, wawepo waendelee kusaidia kwenye haya mapambano ya maji. Baada ya kuyasema haya, Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa fursa hii. Asante sana wananchi wa Handeni, wakae mkao wa kula, tunakwenda kuiandika historia ya Handeni mjini kupitia uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan na ndugu yangu Waziri Aweso. Asante sana Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana.